Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election. Ni muhimu sana nishauri. Mimi nataka ni declare interest kama nilivyosema. Leo naongea kama mwananchi pia. Nazungumza kama mwananchi wa Tanzania, lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Nina uwezo wa kushauri pia. Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu, hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuamue kuwaruhusu hawa wa Chadema kuwapa minimal reform. Si wanataka reform? Tujaribu kuona reform ambayo inaweza kuwa affordable kwa sasa hivi. Ni reform gani? Tuwape a minimal reform. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe, tunapiga go. Si mechi. Kwa hiyo mimi nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi, siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform. TUWAPE reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji, hata kama sio zote. Kuwe na reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, Tutafute reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zimefanyika, wameingia, tunawapiga. Siku zote unapowaza kuhusu ushindi wa kisiasa kwenye smart power, unawaza ushindi wa kisiasa, waza pia ushinde kwa namna ambayo utakuwa na urahisi wa kutawala nchi ili kuwaletea watu maendeleo. Usiwaze kushinda tu, alafu baada ya kushinda hauwazi kuhusu nchi itakuwaje, watu watakuwa wamegawanyika. Polisi hawa hawa, vyombo vya dola hivi hivi, nataka kuambia vyombo vya dola tena, tukiingia kwenye uchaguzi tukafanya wakati wengine hawamo, ninyi tena vyombo vya dola tena mtapata kazi tena, sio sisi wanasiasa. Mtapata kazi kukimbizana na watu. Leo wameandamana huku umewapiga, kesho wameandamana umewapiga, mtakuwa hamlali tena. Sasa kwa nini vyombo vya dola viache kulala? Kwa nini vyombo vya dola viwe na kazi ya miaka 5 ya kukimbizana na watu ambao hawakuingia kwenye uchaguzi kwa sababu ya reform chache ambazo tungezifanya? Mimi nashauri sana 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 sana, mtu yoyote anayeipenda nchi, kuna mapenzi kwa chama chako, kuna mapenzi kwa nchi. Nchi inaanza kwanza, vyama na mambo mengine yanafuata. We don't want after election we have a broken country kwamba hatuwezi hata kusalimiana. Ningependa sana baada ya uchaguzi tuwe na nchi iliyo pamoja, ili rais aliye madarakani awe na uwezo wa kutuletea maendeleo yetu. Kwa hiyo naomba sana Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu kwamba mtafute namna tufanye reform. Mimi I don't see the reason kwa nini tusifanye reform. Tufanye namna ambayo wanalalamikia nini? Je, wanalalamikia tume huru eneo gani? Wanalalamikia nini? Tufanye angalau minimum, hata ile reform za kawaida sana, tufanye reform na wao waingie, wawemo, tuwachape. Simple. Mimi nashauri sana, itatusaidia sana kama nchi, na baadaye utaona nchi imekaa kwa pamoja na imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashauri mimi kama Gwajima na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, TUWAPE reform. Hatujachelewa. Hata kama tukiamua kuamua, uhai wa bunge bado haujaisha. Hata kama uhai wa bunge imebaki siku chache, lakini we still have time. Kama wakiitwa mkajadiliana nao wanataka reform gani, halafu mkadetermine minimum, yani reform ya aina fulani mkawapa, wakaingia kwenye uchaguzi, ingekuwa vizuri sana. Wangeingia kwenye uchaguzi, tungeshindana kwenye uchaguzi, na baadaye ingekuwa rahisi sana kwa viongozi wetu walioingia madarakani kuweza kuiongoza nchi na kuiletea maendeleo. Na mimi huwa natoa ushauri. Sasa sijui hapa kwenye swala hii nimeshauri kuwe na reform, ni kitu gani kingine kitafungwa tena baada ya hapa? Kwa sababu nimeshauri kwamba watu wastekwe, makanisa yamefungwa. Leo nimeshauri ni vizuri tuwe na reform ili tuingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa pamoja. Sasa sijajua nini kitafungwa tena zaidi hapa, lakini nasisitiza sana, kuna watu ambao maneno yao, fikra zao, mipango yao, ushauri wao kwa ajili ya matumbo yao, na kuna watu ambao maneno yao, agenda zao, ushauri wao ni kwa ajili ya kuijenga nchi. Wote hawa wanaojenga nchi tuko pamoja nao. Na mimi narudia tena kusema kuhusu utekaji na abductions and disappearances of persons, sitaacha kuzungumza mpaka mwisho, mpaka ile tabia ya watu kupotea, kuonekana wametupwa iache katika nchi yetu ya Tanzania. Na nitafanya hivyo kama Gwajima, kama mtumishi wa Mungu, na nitaendelea kufanya hivyo. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa leo.